Ayubu sura ya kwanza hapo. Neno la Mungu katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko, na katika kutembea huku na huku na huko humo, kutembea huku na huku humo, na katika kutembea huku na huku humo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio ajabu ninyi mnaweza mkakusanyika hapa, alafu shetani naye akaja kujihudhurisha kwenye kusanyiko hili mnalomtukuza Mungu. Kama hauna nguvu ya imani iletayo wokovu, ndio maana unakuta kuna maajenti shetani huwa anaweka makanisani. Anaweza akaweka agenti wa kusema vibaya huduma, lakini yumo ndani ya nini? Na anayesema vibaya yumo ndani ya nini? Na haondoki. Yule ni agent wa nini? Wa shetani. Alishateuliwa akapewa kazi. Unaweza ukashangaa uko kanisani, lakini wewe ukiwa kanisani usingizi hauishi. Umekaa, lakini kuna nguvu imetumwa na adui ili kuja kukuzofisha kupitia ule nini? Usingizi. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Alienda kujihudhurisha. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye kundi wamo wazinzi na walevi hao. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wamo, kuwemo sio sababu. Wako wameandaliwa, wameruhusiwa kuingia kuangalia, wanasemaje hao? Bwana Yesu asifiwe. Anaangaliwa yule anayesema ameshikamana na nini? Na utimilifu wake, ili afanyeje? Amezwe. Ukiwa umeshikamana na utimilifu wako, utajua tu wewe. Acha uajenti wa shetani, acha uongo. Umeponya roho ile kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Mungu Baba, kila mitego ya shetani iliyoandaliwa na kutumwa kinyume chetu, tunaitegua na tunaigeuza iwe faida katika ufalme wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kazi zote za shetani ni kugeuzwa na kuwa faida mbele za wana wa nani? Wa Mungu. Shetani alifanya kazi kubwa mno ya kumwangamiza Ayubu, akaua watoto, akaharibu kila kitu, lakini Ayubu alishikamana na utimilifu wake. Shetani alifeli, akarudi tena kwa mara ya pili mbele za Mungu, akaulizwa swali lile lile, akasema mtu yuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya uhai wake. Akaambiwa nenda tena ukaguse mwili wake, ila uhai wake usiuguse. Shetani akarudi tena akampiga kwa magonjwa. Ayubu aliendelea kushikamana na utimilifu wake. Leo wewe unakwazwa dakika moja, unasema na kanisa lao naliacha. Hapana, bado umefungwa kwenye eneo la nguvu ya kushikamana na utimilifu wako, hujalielewa. Ukilielewa utasema makwazo hayana budi kuja kwangu mimi, ila ole wake aletaye makwazo. Ninasonga mbele katika Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wala hautahangaika, wala hautateseka, wala hautaumiza kichwa kuwaza mtu amekukwaza. Tunaelewana? Lakini hautaumiza kichwa. Kuna kuta unateseka kwa sababu haujajua nguvu ya imani iletayo wokovu. Kumbe wakati mwingine Mungu anaruhusu ujaribiwe ili uingie kwenye miliki yako kwa jina la Yesu Kristo. Na ukisema yatosha haya mateso, yatosha haya majaribu, Mungu anasema bado hujapata ufahamu wa kumwabudu yeye, maana bado unayafanya mapenzi ya shetani. Ayubu ingelikuwa hivyo angelisema tu, Mungu, kumbe wewe haupo na watoto wote na mali zangu zote. Lakini Ayubu hakunena upumbavu wowote, hakuwaza chochote kibaya, hakumwazia uharibifu Mungu, bali alisema jina lake libarikiwe. Uko tayari kusimama na Mungu imara? Uko tayari kutenda kazi ya Mungu sawa sawa? Uko tayari kushikamana na utimilifu wako? Nahitaji leo nikaione nguvu ya imani ndani yako iamke. Imani hii huwa inakataa matatizo na kusema mimi sio matatizo.
Na kusema mimi sio maskini. Hata kama mtu yule anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anaamini katika Bwana, maana Bwana yuko pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kusoma mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu. Nguvu ya imani. Ukishashikamana na utimilifu wako, lazima uwe mkamilifu mbele za Bwana na uelekevu. Maagizo ya Mungu uyatie, yani uyatie moyoni mwako na kuyafanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu hata kwenye ibada sio mkamilifu. Ibada inaendelea, injili inaendelea, mtu anachati, ana mawazo yake tu. Ukamilifu wako uko wapi? Hata tu kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu yuko tu anaenda kwa sababu tu anaenda kanisani. Hajashikamana na utimilifu wake. Mtu anaenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kwanza anakuwa na uchungu wa kutumika. Anasimama imara katika Bwana. Hayuko tayari kutishwa au kuachishwa kumtumikia Mungu na kitu chochote. Unasimama imara katika Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sema, e Mungu Baba, nipe neema ya kuwa mkamilifu, neema ya uelekevu, niwe mwenye kukucha wewe Mungu wangu na kuepukana na uovu kwa jina la Yesu Kristo. Sifa ya mtu anayeshikamana na utimilifu wake, lazima aishi kwenye ukamilifu. Tunaelewana? Hakuna mkamilifu duniani. Alafu namaliza nasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwaje kumtumikia Mungu katika hali ya ukamilifu wa moyo wako, kweli ya ndani ya roho yako? Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna utoshelevu, ila utoshelevu wetu watoka kwa Bwana, watoka kwa Mungu aliye hai. Ukiwa ndani ya Bwana umejaliwa neema ya kusimama katika utoshelevu kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndipo utaona baraka inatiririka. Hapo ndipo utamwona Bwana na kujibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaelewana na Mungu? Lazima uwe na ukamilifu, utoshelevu wenye kumcha Mungu. Umche Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Je, wewe Mungu wako unamwabudu katika roho na kweli? Na kama unamwabudu katika roho na kweli, unaona anatembea na wewe? Kuna mambo unayoyawaza Mungu anayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa Mungu aga anazidhihirisha mwenyewe. Kwa mfano jana wakati tunasafiri nimefika Geita, nikaribia polini pale. Kana mama mchungaji pale nikamwambia, sasa majira yanaelekea saa 2. Lakini kuna mtu nilimwambia tuonane hemani. Na alikuwa anahitaji tuonane hemani. Mungu wangu. Na sikumpa taarifa yoyote. Wakati tunaongea hivyo, nikaona simu yangu inaita. Kuangalia ni yeye yule niliyekuwa nasema. Maana niliongea katika hali ya ile roho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kasema Mungu ameshajibu haja yake kwa jina la Yesu Kristo. Kaongea naye nikamwambia nimechelewa. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Kwa lazima kuna taarifa utakazokuwa unazipokea ukishikamana na utimilifu wako katika jina la Yesu Kristo. Na ukishikamana na utimilifu wako utapewa neema ya kuepukana na uovu kama alivyoepukana na uovu mtumishi wa Mungu Yusufu. Akamkimbia mke wa Potifa. Yule mtu alikuwa ameshikamana na utimilifu wake, akaepukana na ule uovu uliokuwa umeandaliwa kupitia yule mwanamke. Leo wewe uanze kufuatiliwa, jamaa ananing'iniza funguo za gari, kumbe na gari sio yake, ameazima. Nasema mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu yuko machimboni, sasa wacha niruke. Haujashikamana na utimilifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kamtego kadogo tu unanaswa, unamtukanisha Mungu wako. Unatakiwa ukashinda hapo kamtego kwa sababu wewe unamcha Mungu. Tunaelewana? Unamcha nani? Na ili ujulikane kwamba unamcha Mungu, lazima uwe na nguvu ya kuepukana na uovu.
Hapo ndipo utajulikana kwamba unamcha nani? Mungu. Lakini kama unasema tutaomba tu rehema, rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi, ndiyo ni mpya, ila kuna kuingia Butuye ukakauka huko huko Butuye, usipate hata muda wa kusema Baba nisamehe. Usijifariji kwa kumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayefanya hayo hajashikamana na utimilifu wake ndani ya roho yake. Tumpe tena Yesu Kristo haki yake. Tukiona tena kitabu hiki cha Ayubu sura ya pili, maana shetani alipofeli mara ya kwanza akaenda mara ya pili. Shetani anaweza akafeli kukutoa mbele za Mungu au kukufarakanisha na Mungu kwenye njia ya uongo, tunaelewana? Halafu akaja tena mara ya pili na mbinu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaja na uzinzi, likainuliwa litumishi ndani, si mnatumika wote? Ah, tutaomba tu rehema, Bwana sipo, Mungu atatusamehe. Kumbe ni mtego wa kukutoa kwenye nini? Kwenye utimilifu wako, kukufarakanisha na Mungu wako. Hii nguvu ya imani iletayo wokovu imepotea kwa watu, hawaitumii. Ndio maana watu wanakimbilia sana kuabudu vitu, lakini uwezo na nguvu ya Mungu iko ndani yako. Mtu anaona hawezi akasafiri bila maji. Inasikitisha katika dunia hii, iko njaa ya neno, na hii ndiyo njia ya njaa ya neno, wana Mungu.